Habari.
Nzuri tu.
Kwanza poleni kwa kilichotokea bwana ama kaka yetu Osam. Wewe ni nani?
Mimi ni mke wake na Osam. Kwa majina naitwa Aisha Mohamed.
Siku ya kwanza kabisa ulipokea taarifa ulikuwa katika hali gani?
Nilivyozipokea taarifa kuhusu mume wangu kupata ajali, kwa kweli nilizipokea taarifa vibaya sana. Nilikuwa kwenye wakati mgumu. Sikutegemea kwamba hili lingemkuta mume wangu. Alafu kwa haraka vile. Sikutegemea kwa kweli.
Na labda mpaka sasa hali yake inaendeleaje? Maana tumeambiwa jana ameanza kuongea. Mpaka sasa hali yake kiujumla inaendeleaje?
Kwa kweli Mungu mkubwa. Ile ajali ilipotokea na mume wangu leo jana ameweza kunitambua, nimemlisha, amekula. Kwa kweli Mungu mkubwa na madaktari wamejitahidi sana. Mungu ni mkubwa, amempambania, amejipambania na madaktari pia wamempambania mume wangu mpaka ile hali alipofikia leo, alhamdulillah.
Tulizungumza na mdogo wake akatuambia ali siku mbili ama tatu baada ya kutokuonekana ndiyo mkaanza kureact na kuanza kumtafuta mahospitalini na katika sehemu nyingine ambazo labda watu wakipotea huwa wanaenda kutafutwa. Hizi siku mbili ambazo hakuwa amerudi nyumbani, ni nini ambacho ulikuwa unakifikiria juu yake?
Kwanza moja, ile kuwaza kwamba mume wangu kingeweza kumkuta hichi, sikuwa na wazo hilo. Mimi nikajua mume wangu ametoka kwenda kututafutia, kwa sababu ni kawaida yake kwamba anatoka anaenda kututafutia sisi. Kabla ya siku ile ya tukio, siku ya Jumanne, aliniambia kesho ni Jumatano hiyo, akaniambia kesho Mungu akijalia nitakuwa na safari ambayo ya kuhusu kazi zake.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mawili, naweza nikarudi ama sitorudi. Kwa hiyo hata ile siku ya Jumatano ilipofika mpaka saa 5 sikuwa na wasiwasi sana kwa sababu saa 5 usiku.
Saa 5 usiku.
Sikuwa na wasiwasi sana kwa sababu zile kauli zake alizoniambia, ila kuna upande mwingine nikawa na wasiwasi kidogo. Nikasema japokuwa alinipa taarifa, lakini mbona hakunipigia simu? Na sio kawaida ananipaga taarifa alafu baadaye ananipigia simu kwamba mimi sitorudi, nipo kwenye harakati zangu. Na kikubwa zaidi pia kilichonistua, nampigia simu yake inaita tu haipokelewi, inaita tu haipokelewi.
Hiyo saa 5.
Saa 5. Nikawa najaribu kufanya hivyo zaidi na zaidi mpaka saa 9. Hata na binti mwanangu mkubwa naye nikamwamsha, nikawa namwambia babako nampigia simu apokei, sijajua ni nini. Tuendelee tu kumpigia, basi tukaendelea kumpigia, ikawa hivyo hivyo haipokelewi. Kulipopambazuka saa 12 nikampigia tena haipokelewi. Ikabidi sasa nimpigie simu babake mzazi.
Mzee.
Nikamwambia baba, huku mwenzangu jana aliniambia kwamba leo huenda kuna safari atakuwa ameenda. Lakini cha kushangaza simu yake naipiga haipokelewi. Sijajua ni kwa sababu gani. Baba akaniambiaje? Basi huyo atakuwa kwenye labda harakati zake, tuangalie mpaka jioni ya leo tuone majibu yake. Kweli tukakaa mpaka jioni. Hapo nikawa najaribu tena kuipiga simu haipatikani, yani haiiti tena, ikawa haipatikani. Basi ilivyofika ile jioni nikaendelea tena kumpigia na kufanya mawasiliano na babake, kwa tunashindwa kupata majibu hivyo hivyo. Nikampigia tena na shemeji yangu, hivyo hivyo tukashindwa kupata majibu. Kesho yake shemeji yangu jioni akaja nyumbani. Akanambia, kwanza akanipigia simu akanambia, shemeji upo nyumbani? Nikamwambia eh, brother karudi? Nikamwambia bado hajarudi. Basi nakuja. Alivyokuja akanambia kuna hapa klipu nimeiona, hii ajali ya mwendokasi shemeji uliiona? Mimi nikamwambia sijaiona. Na kuna ile sababu ambayo imesababisha nisione. Kwanza sikuwa na simu kubwa, Na hata pale nyumbani sina kingamuzi wala TV kupata kuona kwamba nitapata taarifa kwa wakati. Nikamwambia sikuiona. Akasema hapa kuna clip mimi nimeiona kwenye simu, hebu tuangalie kwanza. Tukaangalia, akasema mimi nilivyoiangalia hii, yeye shemeji akaniambia mimi nilivyoangalia hii nimestuka, ila sikutaka kujiridhisha moja kwa moja, bora nikushirikishe tuangalie wote. Mimi ile kitendo ananionyesha, nikamwambia shemeji, huyu ni mume wangu. Nilikuwa na 99%, yaani 1% tu ambayo ndio ilikuwa inakataa, lakini 99% ni yeye.
Na nyumbani aliondoka akiwa amevaa vile vile ambavyo ameonekana.
Yaani ndicho hicho kilichonistua kwamba alivaa shati ambalo na yule mtu alikuwa kwenye simu ndivyo alikuwa vile vile, kavaa shati la vijumba jumba na suruali nyeusi.
Sawa, neno lako moja labda lipoje kwa upande wa serikali, dati na hapa Muhimbili ambapo mume wako yupo anaendelea na matibabu, neno lako moja ni lipi kwao?
Kwanza kwa upande wa serikali, neno langu moja nilikuwa naomba sana msaada dhidi ya mume.